Tano hii katika kaunti ya Mombasa, mtafaruku umeshuhudiwa katika chama hicho, wawaniaji wa ngazi tofauti tofauti wakilalamikia kutozingatiwa kwa sheria na kutengwa katika shughuli hiyo muhimu. Betty Sharon ambaye ni mwaniaji wa kiti cha katibu mkuu wa chama hicho amelalamikia uingiliaji wa watu wenye usemi anaodai wanachukulia ODM kama chama cha familia moja pekee ili kuongoza wanachama hao. Sasa wametishia kujiondoa kutoka chama hicho iwapo kilio chao hakitasikizwa na hatua kuchukuliwa.
Watu, baadhi ya watu wanaamini ya kwamba hii chama ni yao na familia yao. Sasa wanataka ni yao tu peke yao na familia yao na kuna mtu mwingine. Chama ni ya kila mtu. The way forward is sisi tulishapeleka complain yetu ambayo tuliambiwa ilichelewa and we apologize for that. But tunataka kuona wameiweka wapi, kwa sababu kama tunafuata rules and regulations za party au function nyingine hawawezi wakafanya election leo, na tunajua washafanya na washafanya mpaka kwa county.
Wana ODM, kama uchaguzi imeitishwa na kama uchaguzi iko, watufanyie uchaguzi ya free and fair. Wananchi hawatakubali viongozi ambao wataletewa, viongozi ambao wanachaguliwa katika mahoteli. Tunataka uchaguzi ikuje mashinani na watu wachaguane. Hakuna njia ambao mtu anaweza enda kwa hoteli na ni pande moja. Kama ni consensus, watu waitwe wote. Kama ni kuna pande zote tatu ama mbili, waitwe wote, wakae chini waelewane.
Ni sahihi kukifanywa ufanywe tutakao ni uchaguzi wa halali, kwa sababu si tulichaguliwa kihalali, na sahihi tutakao ni uchaguzi uwe wa halali.
Kuliitwa bwenyenye fulani kwa hoteli akapewa kiti, akaambiwa wewe kuanzia leo ndo chairman wa youth Zwala Ng'ombe ward. Sisi tumekataa. Na ukora nyingine yenye ODM mnaweka, ati mmesema Mkomani, under Mkomani ward kuna shule inaitwa ati Pangani Primary. Kuna Pangani Primary? Tu hiyo ukora mmezoea. Na chama si ODM, my friend. Mkikataa kutusikiza, we'll mobilize our people and call them, we'll tell them the way ODM is taking us is not fair.
Kwingineko ni kwamba usaili wa